Kwanza, siasa tutapiga siku ya siasa. Usione vile tuko ufikiria hatujui kupiga siasa. Tutapiga siku ya siasa ikifika. Wakati wa sasa, we have no time to engage in petty politics, divisive politics, retrogressive politics. It is time to work for the people of Kenya. Tuendelee na wira. Si kazi kwanza alafu siasa baadaye. Ni wira si wira jameni? Tuthie mbere na wira. Turute wira. Wa mundu arute wira. Mundu wira wake warie. Wangapi wanasema wira warie? Wira warie. Bas. Hiyo masoko tunaendelea nayo. Nimesema hiyo masoko 6 ya hapa Kabete, ile kubwa itakuwa pale Wangige ambayo ni ya 400 million. Alafu vile vile nasema hivi, unajua sasa wale wanabiashara wataingia hiyo masoko, stock haitoshi. Sasa ndio unaona tuko hapa kujaribu kuwaongezea wapate stock ya kutosha ya kuenda kufanya hiyo biashara katika masoko ya kisasa. Jambo la tatu ni kwamba tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Nimwanjigwa, tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Kuna vijana ambao wako na certificate wanaajiriwa katika serikali. Kama vile tumesema, hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu zaidi ya serikali yote ile, kwa sababu katika miaka miwili 2022 to 2024 tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Hapo awali tulikuwa tunaajiri 5,000 teachers a year. Now in the last 2 years we have employed between 35 and 40,000 teachers every year. We have employed 76,000 teachers in 2 years. September tutaongeza walimu wengine 24,000 ili toto tuwe tumeajiri walimu 100,000. Tuendelee tusiendelee? Vile vile sio wote ambao wamesomea ualimu. Kwa hivyo ndio tunasema hii kazi ambayo tunafanya ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing, ya kujenga hostels, na umesikia mheshimiwa ametaja TVET yetu hapa ya Kabete tunaweka 300 hostels, units ya hostels, watoto wetu wapate mahali pa kulala karibu na institution yao. Na hiyo hostels tunajenga katika TVETs, KMTCs na polytechnics zetu zote Kiambu na Kenya mzima. Hiyo program ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing inaajiri vijana kati ya 200,000 na 250,000. So we are creating between 200,000 and 250 jobs through the affordable housing, market construction, hostel construction. Vijana wameajiriwa pale, wengine ni engineer, wengine ni architect, wengine ni plumber, wengine ni electrician, wengine ni fundi wa mbao, wengine ni mason, wengine ni mtu ya mkono. Hata kama hana ujuzi anasaidia fundi. Tuendelee na hiyo program ama tuachane nayo? Tuendelee na affordable housing, tuendelee na market construction. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Vile vile tumesema vijana wengine ambao hawataki kufanya hiyo kazi ama hawana ujuzi wa kufanya hiyo kazi ya affordable housing, na sio walimu, sio polisi, hawataki kuajiriwa kwa prison, tumewaambia ya kwamba tunawawekea ile tunaita ICT hub. ICT hub ni nyumba ama laboratory Ambao tunaweka kompyuta. Serikali inaweka kompyuta ya bure, inaweka internet ya bure. Vijana wetu wanaenda pale wanafanya biashara ya mtandaoni, inaitwa e-commerce. Every market we are constructing, kila soko katika ghorofa ya juu ya kila soko iko na mahabara ya kompyuta, iko na ICT hub. Hiyo ICT hub kompyuta 100 sitaweka na serikali, internet itawekwa na serikali. Vijana waende pale waingie mtandaoni, wawache kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa mitandao, waende pale wafanye kazi ili ya e-commerce. Na kuna kazi zingine ziko pale mtandaoni, iko kazi ya speechwriter, iko kazi ya transcriber, iko kazi ya app developer, iko kazi ya web designer. Hawa vijana wanaelewa hiyo maneno. That's why we are constructing 1,450 ICT hubs across Kenya. Up to now, for the last 2 years, most of our TVETs already ziko na ICT hubs. Tumeweka 272 ICT hubs. We have 1,250 or thereabout hubs to go before we meet our target. So that is what is keeping us busy. Tungetaka vijana wetu wapate kazi kwa ground, kwa mjengo, kwa ICT hub, wengine waajiriwe kwa serikali, ili vijana wetu wasitumike katika kufanya mambo ya siasa ya bure, wakuwe busy. Na vile vile tunajengea wachezaji wetu sports academies katika kila county. Tunajengea vijana wetu sports academies. Right now, the Ministry of Youth and ICT, Youth, sorry, and Sports is going across the country commencing the construction of sports academies to keep our young people busy developing their talent. Na nikiwa hapo niseme hivi jameni, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jalie, jalie. Umesikia nimesema vile tumefanya kama serikali kujaribu kuinua bei ya kahawa na majani chai na maziwa na makadamia na avocado na miraa na ile vitu tunakuza katika Kenya hii na Mlima Kenya. Lakini kuna cash crop ingine ambayo sisi watu ya area hii tuko na cash crop ambaye ni talanta ya wachezaji wetu, waigizaji wetu na wanamuziki wetu. Ni talanta si talanta? Ni talanta si talanta? Vile sisi tumesema kama serikali, vile tunasaidia wakulima wa kahawa, majani chai, maziwa, nyanya, hata wachezaji wetu wa mpira, hata waigizaji wetu, hata wanamuziki tutawasaidia, ndio hiyo talanta yao iwapatie hela kidogo, wasaidiwe na serikali, ndio pia wakuze talanta yao, watengeneze pesa, waelimishe watoto wao, wajijengee manyumba, wakae kama wale watu wengine, kwa sababu kazi ni kazi. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Mungetaka tusaidie vijana wetu wale wanacheza mpira, wale ambao ni waimbaji, tuwasaidie tusiwasaidie? Wasaidiwe wasisaidiwe? Juzi, nataka mnisikize, juzi mimi nimekutana na wanamuziki kutoka eneo hili na nitakutana na wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Ni kwa sababu kwa muda mrefu hao wanamuziki kuna watu wamewadhulumu, wanatumia nyimbo zao, zingine ziko kwa Skiza tune, zingine zinachezwa kwa magari na kwa baa, lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho, Ana mbele wala nyuma, kwa sababu ile pesa ambayo inaokotwa na vilabu na magari na watu ya telcos haifikii mwimbaji, inakuliwa na macartel hapo katikati. There are cartels that are exploiting our musicians. We have talented musicians in Mount Kenya and other parts of Kenya, but they are poor because their talent is being used by brokers, cartels, and people in the middle. Na vile tumesema mtu ya kahawa apate pesa yake, isikuliwe na broker. Hata mwanamuziki lazima apate pesa yake kwa sababu hiyo ni talanta yake. Mnakubaliana na nyinyi jameni? Mnakubaliana na nyinyi jamani? Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki? Niwatetee wapate haki yao? Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta kama ya footballer, kama ya comedian, wale wako Amerika, lakini wanamuziki wetu wanaendelea. Nemo huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Mungu amempea kipeo ama hajampea?
Amempea.
Si amempea?
Yes.
Mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu?
Yeah.
Mbona aumizwe na wale wanatumia skiza yao?
Yeah.
Lazima wapate haki yao kama wale watu wengine ambao wanataka jasho yao ili waelimishe watoto wao. Tuendelee kutetea hawa jamaa? Tuendelee tusiendelee? Tuwaachilie wadhulumiwe na watu wa Skiza Tune na wale wanaitwa CMOs na mabrokers hapa katikati na wanasiasa, waendelee kudhulumiwa hao watu? Tuwatetee tusiwatetee? Wangapi wanasema tuwatetee wanamuziki wetu? Asanteni sana. Wacha niwaambie jameni, unajua.